Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news.
Mimi bwana nipo na blaza yangu hapa KP, nipo naye hapa, ametoka Mwananyamala huyu, mcha wangu, msela wangu, rafiki yake baba mdogo Kazoa, na mimi ndio Mbelemende, mama yangu ndo yule Nyautunge. Napenda sana mimi kuwaona nyinyi wananchi mkifurahi, au mnasemaje? Mpopoe eh? Bwana, leo nimetembelewa na Mr. Kibwenzi hapa, nipo na mwanaye huyu hapa, jina lake nani yule bro?
Hiyo inaitwa Evidence.
Evidence ya. Evidence. Umeliona bao hili hapa hili? Sisi hapa ndo tunacheza tamaduni zetu, ngoma za asili na
Okay, hii ni Gen X Online TV, langu jina mimi naitwa Chiwaga. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Hapa mbele yangu niko na jamaa mmoja ambaye yeye kidogo sasa hivi tunafahamu ana majina mengi sana ambayo anayatumia, lakini jina lake kabisa na halali anafahamika kama Ali Nasoro. Wengi wanamfahamu kama Maneno Kumi, wengine wanamfahamu kama Mboyoyo. Mambo vipi?
Bwana shwari, sijui wewe.
Nzima kabisa, heshima yako kwanza.
Ah, marahaba.
Marhaba. Okay, anaitwa Maneno Kumi, wengi wanamfahamu hivyo, lakini ana vitu vingi sana ambavyo anavifanya haswa kwenye kundi lake la Jambo na Vijambo. Tukaona si vibaya tukitinga mtaani kwake ambapo yeye anapatikana, tupate mawili matatu kutoka kwake, ni yapi ambayo yanaendelea, Maneno Kumi mpaka sasa hivi yupo katika mazingira yapi? Wengi wanakufahamu kama mchekeshaji, lakini pia vile vile una vitu vingi sana ambavyo unavifanya. Wengi wanataka wafahamu huyu Maneno Kumi ambaye tunamsikiliza, historia yake kwa ufupi.
Unapozungumzia historia sijakuelewa ya maisha,
Historia yako ya sanaa, historia yako ya sanaa.
nilipoanza kazi ya uigizaji ya mimi mpaka sasa hivi kwenye tasnia hii ya sanaa nina miaka ambayo haisomeki.
Yeah.
Yaani nimeanza kitambo, Baba Kachupi mimi nimevaa na nimeigiza Baba Kachupi wanatuchangia, nishacheza ngoma za asili, nishaingia katika mashindano ya kuimba nyimbo za Kihindi na vitu vingi tu tofauti tofauti ambavyo nimepitia pitia hususan katika masuala ya sanaa na maigizo ya tuseme magic, mazingaombwe ya mimi nimefanya ngongoti ya upishi nao sanaa, unajua kuchanganya chumvi ndimu, afu mzungu akala akasema very nice, nao ni sanaa pia, au sio?
Ndio. Yeah.
Of course
Sawa. Tukizungumzia hapo kwenye harakati zako za kuanza, harakati zako za kuigiza.
ndio
Kuna vitu vingi sana ambavyo watu wakivisikia, hii kumbe kote huko alipita, inaweza kuwa mshangao kwake. Nini kile kusukuma ukaamini kwamba niache ishu za mazingaombwe, niache ishu za kusimama kama ngongoti, ishu za upishi na nisimame katika kitu kimoja, niwachekeshe jamii katika hali ya kucheza clip maybe au kufanya movie?
Watu,
Yeah. Watu ndio waliku inspire.
kwa sababu waliniona wakasema, da, mwanangu unachokifanya unajua hicho kitu ni kikubwa, kwa nini usijaribu kujoin kitu ambacho, tafuta watu wanao uwezo kujoin kwa pamoja, mkatengeneza kitu cha pamoja, alafu kikafika sehemu mkajua nini kinafanyika. Kwa hiyo sasa jinsi ya kupata hao watu ndio ulikuwa mtihani. Nakumbuka nilijiunga na group moja ilikuwa linaitwa Upeo, lilianzishwa pale Mtongani, tukawa tunafanya mazoezi Sabasaba. Baada ya pale tukacheza, tukawa tunafundishwa vitu vingi, ngumi, sijui maigizo nini na nini, lakini bado ile kiu yangu mimi nikawa sipate, kwa sababu najua kundi likianzishwa maana yake kuna vinara wapo. Kwa wewe unatokea bench, maana yake unatokea mpaka litokee yani. Kwa hiyo nikaona nitapoteza muda mwingi, nikabidi pale ni stop kwenda mazoezini. Nikawa najiuliza si kitu gani mimi nifanye ili nifikie lengo langu kama watu wanavyonishauri. Na kweli nikifika sehemu katika watu 20 30, kama nikiamua kusema sasa mimi nipo, watu watajua tu hapa yuko mtu fulani. Na nikisema nikae kimya, ananijua ataniuliza we leo unaumwa?
Ndio.
Ya, kwa sababu mimi nipo kama pilipili wakati mwingine. Ukiona nyekundu sio kama ndo inaoza, a a, we kula tu afu uone. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Mwisho wake nikaja nimefika sehemu moja napaita Umati. Ni Angels moja hivi ya chama cha uzazi na malezi bora. Pale nikafika, nikapokelewa, nikakuta na wenzangu ambao kuna kundi lilikuwa linaitwa Malezi.
Ndio.
Baada ya kukutana Malezi, ndio kwa mara ya kwanza naingia pale, ndio nalipwa 15,000 ya pamoja, nikaonekana nimepata milioni 100 hivi. Na mtaani kote nikavimba siku hiyo, nikala sana vitu nilikuwa navihitaji moyoni.
Kwa hiyo baada ya hapo tukajaribu kufanya, ndio nikakutana na Mama Kirakshal kwa mara ya kwanza. Nakutana naye Mama Kirakshal hapo Umati, wote tulikuwa tunacheza ngoma na mwigizaji wa kawaida.
Okay. Wewe na Mama Kirakshal ndio mlikutana mara ya kwanza kabla ya
Ndio tunaonana hivi Mama Kirakshal, lakini hatukuwa na kitu ambacho tunaweza tukatengeneza kitu kinachoitwa Jambo na Vijambo. No, tulikuwa kajili kwa sababu ya malezi. Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi ya uelimishaji lika, afya ya uzazi, tunapata tours, tunakwenda huku huku, tunaitwa na serikali huku bungeni, Ikulu, wapi, tunafanya show then tunarudi. Kwa hiyo baadaye kuwa na Mama Kirakshal akawa na Bwana Yesu na Bwana Ayubu Kondo.
Ndio.
Tulipofika pale ndo tukajaribu sasa kuzungumza kwamba tunafanyaje sanaa hii sisi tulipe. Lakini kuna kitu kimetokea pale, excuse, kitu ambacho hakiwezekani na hakiwezi kusimulika. Lakini wenzangu walipata nafasi ya kwenda kusoma Mayday, palikuwa kuna chuo fulani cha sanaa huko ndo alipopatikana Kazoa na Mzome.
Ndio.
Ehe, alipopatikana Kazoa na Mzome wakaongea na Yesu, bwana vipi bwana Ayubu shwari bwana, sisi watu wa Temeke, nyinyi kama Watemeke karibuni Umati pale kuna kundi letu la sanaa.
Ndio.
Wakafika. Kufika tukakutana sasa wote watano, lakini tukawa hatuna hicho kitu cha
Wewe kupata bahati ya kwenda katika hilo darasa ambalo zako alienda kusoma?
mimi kwa sababu nilishindwa kufanya ama sikupata nafasi kwa sababu chaneli yangu ilikuwa chini.
Connection ilikuwa zero katika kipande chako.
Of course. Ya connection ilikuwa zero kwa sababu nilikuwa kimtamtaa wakati mwingine sana yani. Kwa sababu mimi siwezi kujificha unajua. Hata mwaka kuja kupata miela kama Mwalimu Jackson, lakini nitanunua tu miguu ya kuku nitakula kwa sababu ndio hobi yangu yani. Siwezi kumkimbia yule ambaye nilikuwa naye siku zote.
Na nilivyofika hapa niliona ukiwa na wenzako mmejumuika katika kucheza bao.
Ya huu ni urithi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye kutafuta uhuru, naye alicheza bao ili kupata vishawishi na maneno yapi mazuri ya kuwafanya wazungu waondoke. Hiyo another tempo. Yeah.
Sawa sawa. Tuendelee hapo katika kipengele chako sasa, baada ya kukutana na wenzako wakina Mzome pamoja na
Kazoa.
Kazoa kuingia katika kundi lenu.
Ya, lakini sasa hapo kwenye kukutana sio kama tulikutana tutengeneze kundi. Tulikutana kwa ajili ya malezi. Tulipokutana kwa ajili ya malezi, maisha yakaenda, ikatokea nini niseme, ilitokea miradi miwili. Kuna mradi mmoja ulikuwa unafanyika Russian Culture ambao ni contemporary dance, ambayo alikuwa palitokea dada mmoja hivi anaitwa Camila Ekrof, yeye ndio alikuwa anasimamia kufundisha na mimi nilikwenda kufundisha. Alafu kaja mradi mwingine wa FHI, sijui kama shirika bado lipo, Family Planning, wao walitokea na kampeni yao kusema vunja ukimya, zungumza na mwenzio. Kwa hiyo nikatoka mimi, Bwana Ayubu Bombwe, huyo Jesus, then na dada mmoja anaitwa Nasla kutoka Malezi, tukaenda kushiriki. Lakini mimi nilianzia katika contemporary dance, ni ngoma za ubunifu.
Ndio.
Baada ya kufanya nikapata tours ya kwenda Sweden. Lakini bahati mbaya kwa kwenda Sweden, kuna mtu tu aliamua kwa sababu ndugu yangu hana kazi akalicancel jina langu akamweka mtu mwingine ili aende kule. Kwa hiyo mzungu aliposema kwamba mbona huyu mtu fulani hapa hayupo, ndio mwenye hii nafasi yake.
Ndio.
Umenielewa sijui? Akaona hata basi bora nyinyi wote mfanye nini? Mrudi, kwa sababu mmeniletea kitu ambacho sio. Kipindi kwa sasa mimi tayari nishaingia mkataba na FHI. Nimetoka tukaenda kufanya kazi. Wakati tunaenda kufanya kazi hizo za huko kuelimisha masuala ya vunja ukimya, zungumza na mwenzio, ndipo Bwana Yesu akaniambia, bwana sisi, mimi, yeye na Hassan Kazoa wakawa wako watatu, tunataka tutengeneze kipindi, lakini kilikuwa cha redio.
Ndio. Ndio.
Jambo na Vijambo idea yake ya kwanza ilikuwa ni ya redio, sio ya TV. Je, vipi ukipata nafasi hiyo utaweza kuimudu? Nikamwambia mimi nipo kama maji, mkishindwa kuniziba mimi na unizibi kwanza. Wewe ukinipa nafasi mimi nitafanya. Kwa tutengeneze group jingine tofauti na malezi, kwa sababu tayari pale kidogo palikuwa kuna kitu kama nilivyokuambia mambo pale tokea vitu vya excuse.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya pale tukatengeneza Jambo na Vijambo sasa. Tukiwa watano tulihangaika, tukashuti awali, tukatafuta jina kwa kufanya vituko vingi kwa wenyewe tu kutumia akili yetu. Uzuri wa Jambo na Vijambo haitumii akili ya mtu mmoja, ila tunaheshimiana katika sehemu ya uongozi. Ila katika jambo la kutaka kutengeneza jambo yende huwa hatutumii akili ya mtu mmoja, na hata mikataba tunaingia na mtu yoyote mara nyingi huwa hatufanyi ya mtu mmoja, tunakwenda wote na tunapenda kwenda wote kwa sababu tujue
Moja moja. Imeingia shilingi ngapi na
imetoka shingapi au tunafanya bure.
ndio.
Ya sasa Baada ya hapo nikasema okay, haina shida, tufanyeni, tukapata jina, ndo tukawaita na wenzetu nao waje kufanya nao. Ndo maana ile first time ya East Africa tulikuwa tuko wengi, kwa sababu tuliwapa wenzetu nao nafasi waonyeshe uwezo wao ambao walikuwa nao. Kweli walionyesha uwezo wao, na wengine bado tunawatumia, wengine washaolewa, wengine washasafiri nje ya nchi. Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo kidogo vinawabana kwenye kimaisha walishindwa kuendelea nacho.
Kuendelea.
Lakini sisi kwa sababu ndio tumekamata mizizi yenyewe, tukasema sisi msalaba tutauacha mpaka kiyama. Na ndio kundi Tanzania lisovunjika toka miaka hiyo mpaka leo hii. Hatuzeeki, ila tulianza wazee tukaja ujanani.
Sawa. Mimi nataka kufahamu hapa. Watu wengi sana wanasema kwamba ukimuona Maneno Kumi anazungumza ana testi zake ndio, lakini kuna testi zingine akifanya wanasema ni copy and paste kidogo zinaingiliana na Joti. Hii imekaaje kwako? Kuna baadhi ya clip ukiwa unafanya kuna vitu fulani vinafanania, wanasema wahenga na wanazengo. Sasa tunataka tusikie kupita kwako, kutokea kwako.
Kwanza duniani naweza kusema kitu kimoja, kuna mwarobaini wa kizungu na mwarobaini wa Kiswahili.
Kwa maana ipi?
Si wa kizungu anasema unakuwa sio mchungu kama huu wa kwanza ambao sisi wa Afrika. Na siwezi kumzungumzia Joti. Joti tayari ashakuwa mkubwa na ana vitu vyake, na sidhani kama Watanzania wana feeling hizo. Lakini kwa michezo tunaifanya mimi na Joti, wote tunafurahisha, lakini kila mtu ana njia zake. Yeye alikuwa anashtua, mimi nasema naomba nikufute na unabuku hapo. Kwa hiyo hivyo vitu huwezi kuvifananisha. Yeye anashtua. Kama yeye alikuwa anaweza ku maintain akili ya labda maybe sauti ya utoto.
Yaani hapo ndo kwenye pointi sasa, kwenye sauti ya utoto kwamba unavyofanya wewe na alivyokuwa akifanya yeye, unaweza kushindana sauti kidogo, lakini kuna vitu maudhui au kuna yale matukio fulani ambayo yanaendana na ile hali halisia.
Mimi kwa bibi binafsi sijai kulifanyia research sasa, lakini mimi najua mimi niko tofauti na Joti. Ya, niko tofauti na Joti hata kama tukiigiza kama mtoto. Mberemende atabaki kuwa Mberemende na Joti. Ndio maana mtoto wa Joti hana jina. Sidhani hata nikikuuliza Joti akicheza karakta ya utoto anaitwa nani?
Inajulikana akicheza kama mwanamke.
Sasa Mberemende ni mtoto wa kiume. Na babake anamwambia kabisa, jikaze mwanangu, kuna jela, kuna hospitali, kuna kila kitu. Wewe wa kiume, maisha mazuri haya. Lakini mimi sio babako mzazi. Na Mberemende anamjibu bwana. Umeona? Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Ya Joti yeye atasimama kama Joti na mimi nitasimama kama mimi, au Mberemende atasimama kama Mberemende wa jambo na vijambo, na Joti atasimama Joti wa hicho kitu chao.
Tuzungumze hapa. Kuna watu wengi sana kwenye maisha yao wanapambania sana, lakini kuna muda unafika mtu ana stuck kabisa kwa sababu amepambana muda mrefu, lakini tunda ambalo analitafuta imekuwa ngumu sana yeye kulifikia. Tuzungumze kwako ulivyokuwa ukipambana katika kipindi chote hicho ambacho unasema ni miaka ambayo hata kuhesabu ni mingi, yani mpaka kuhesabu unaona ni kazi. Ulikutana na vishawishi vingi sana. Nini kilikufanya usikate tamaa?
Ya, labda mimi niseme kitu kimoja kwa msamiati tunasema mimi sisubiri. Wengine wanasubiri wasome ili wasubiri majibu ili wakatafute kazi. Akishakutafuta kazi anasubiri tena apate mshahara afanye maisha. Akishakufanya maisha atasubiri tena kufa. Ila mimi katika maisha yangu huwa sisubiri. Na changamoto ya kuna watu wengi bwana, hamia huku, njoo hamia katika kundi hili, utapata hivi, utapata hichi, utapata hichi, utapata hichi. Lakini nikiangalia anachoniambia na nikimwangalia mwenyewe the way kwamba mi bado mkubwa kwake. Kwa hiyo siwezi kwenda kukaa yani funza tena amekufa afu ameoza ametoka tena funza, maana atakuwa kama amejifungua vile. Kwa hiyo naona huyu bado haja make sense kwangu. Kwa hiyo naachana naye. Nampa tu go ahead fresh. Baadaye naambia tu bwana sitaki. Short and clear, kwa sababu kama kitu mimi sitaki nakwambia tu bwana sitaki, hicho hakiwezekani. Ila niko bwana tutafanya, basi hiyo tutafanya. Lakini sio kwa kuishi. Sasa kuna wengine wananiambia kabisa bwana achana huko njoo tunaanzisha. Sasa mtu akiniambia tunaanzisha, kuanzisha sio kazi gumu. Ngumu kukiendeleza kile ulichokianzisha. Na ndio watu wengi ama wasanii wengi wa kibongo tunashindwa hapo. Msanii kacheza movie moja, labda kapita tu kaonekana, ama kacheza kaonekana, alafu yeye mwenyewe mtaani enda kuanzisha tena kundi la sanaa. Wakati mwenyewe katika ile kazi aliitwa tu na akajitengeneza tu labda tutafanya fanya nyingi nyingi. Sasa naye anachukua kundi watu 10, alafu anaambia tutaenda kufanya movie, soko analijua na alishafanya kwa njia zake. Hiyo kwangu mimi haipo, kwa sababu mimi kwa changamoto nilizopitia nilianza changamoto yangu kujifunza kwenye makundi ya ngoma za asili. Leo mnaanzisha, mpiga ngoma anahama enda kupiga kule, Na nyinyi kwa sababu mnampenda kwa mipigo yake mnahama mnaenda kule, hampati hela, baadaye mnarudi tena huku huku. Kwa hiyo kusuasua. Mara nyingi jambo na vijambo sisi kusuasua hakuna. Na ndio maana sisi tunatuona hatuchuji kwa sababu sisi hatupendi kuwa mtumba. Sisi kama gari za kiserikali huwa tuna oda, tunataka gari 100 kiwandani.
Amchuji kwa sababu ampendi kuwa?
Hatupendi kuwa kama mtumba. Sisi sio mtumba.
Ndio.
Huwezi kutukuta kila sehemu sisi. Ndani ya wiki kute picha 10. Sisi kwanza tuna misimamo. Na tukisema twende tunakwenda in front, basi tusiende, tupate shoti tupate faida. Huwa hatujutiagi sisi kwa sababu tushaamua.
Kuna kitu kimoja ambacho sasa hivi nimekiona, Jambo na Vijambo walivyoingia kwenye kazi yao baada ya kufanya ile season 1 ambayo ilienda East Africa ikafanya vizuri, tukaiona ya pili ambayo tumeiona ipo kwenye Wasafi, lakini kuna media nyingine kama mnapandisha vipande vyenu vingine. Tuzungumze hapa, mnakuwa mnafanya kazi kwa series, mkimaliza mnaacha, mnakaa tena kambi au inakuwa vipi? Kwa sababu sasa hivi nimeona kama clip zenu ni almost kama mwezi mmoja sijaona zikipandishwa. Hii imekaa vipi?
Sisi tunafanya kwa msimu. Tunafanya kwa msimu, series ya kwanza, series ya pili, series, na tunakuwa tuna malengo. Kwa nini tunafanya kwa msimu au kwa nini tunakuwa tunasimama alafu tunaona tukirudi tunarudi moto kuliko pale tulipotokea, ama tutazidisha vitu vikubwa ni zaidi hata vile mtu anavyofikiri. Kwa sababu sisi kama nilivyokuambia, sisi sio mtumba. Hatuwezi sisi, hauwezi kwa sababu napenda kuonekana basi nikawa tu napenda tu nionekane pasipokuwa na chochote kile. Hilo jambo haliwezekani. Au sehemu tu niende tu kiza hapa ubalozini. Mimi sifuatilii visa. Lakini lakini sisi huwa tunafanya kwa series, tushamaliza series 1 na tushatengeneza series 2 nafikiri. Ya sasa hivi katika masuala ya editing, ikifika huko itakwenda sehemu husika, itaachiwa. Ikiachiwa wananchi watakunywa chakula chao, kikiisha tutaendelea. Ndio hivyo tunavyofanya sisi kazi zetu.
Okay. Kuna sauti nyingi sana ambazo huwa unazitumia na watu huwa wanazisikia. Kabla ya hayo, mimi nataka kuniambie ni wasanii gani wewe ambao sasa hivi wanachekesha unawaona, lakini unasema hawa kwangu mimi naweza kuwaika nafasi ya kwanza au ya pili, wana entertain vizuri hapa Bongo?
Karibia Karibia wote, ila mimi binafsi kwa wasanii ambao ukiniambia nawapenda, kwanza nikuulize wa ndani wa nje.
Watatu tu. Tunapenda vya ndani kwa sababu ndo vya kwetu. Ukisema vya nje sio vya kwetu sisi hivyo.
Vyote tunajifunza kutokea kwa.
Basi tuanze vya ndani ambao sasa hivi sisi tunataka kukuza vya ndani.
Mimi kwa kifupi labda kwa ndani naweza nikasema mimi wasanii wote nawapenda. Na ukiniambia katika wasanii ambao wanaweza wakanichekesha au nikaangalia komedi zao labda kabisa nikachukua flash nikafika sehemu au nikachukua CD, naweza nikamwangalia Tin White kwa sababu ana maneno ya kulopoka. Naweza nikamwangalia Kipupe kwa staili yake ya kikojani ile ambayo imebamba japokuwa watu hawajui imeanzia wapi. Yeah, the same like that, naweza nikasema hivyo.
Kwa hivyo hawa wawili kidogo wanakufanya wewe ufurahie tasnia hii.
Na hata kama nikila ugali na chumvi nasema ngoja naangalia vituko. Unajua kuna uchekeshaji na kituko eh? Kwa mimi naangalia vituko. Kwa sababu uchekeshaji ni story na kituko kinakurupuka tu. Unaweza ukatembea ndani katika mbele za watu wakacheka, maana ile tukio hujalitengeneza ila limetokea, afu ndo mkalifanya kama liwe ndo moyo hicho kitu. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo ninavyokueleza.
Sawa, mimi nataka nisikie sauti yako ambayo unapenda sana kuitumia, kwa sababu maneno 10 hapa mpaka kuanza kuyapanga maneno hey, itakuwa muda mrefu kidogo. Nataka nisikie sauti yote ambayo unaweza ukaitumia mtu akasema.
Sasa labda nianze na mtoto Mberemende. Kwa hiyo unajua nishazoea nikifanya kazi huwa nalipwa. Sasa sasa wewe unaniambia ni
Kuna shabiki ambaye sasa hivi anatazama, anatamani kujua. Unajua mimi mwenyewe nikiwa katika sehemu zangu nakuwa tu na mambo ya kawaida, lakini ukiniambia action, fanya kitu ambacho kinakuhusu, basi ni hapo hapo nakuwa nafanya, ili mradi kudhihirisha kwamba mimi sio yule ambaye labda mpaka nina script ndio naweza kufanya vizuri.
Na kwa sababu mimi ni funguo ujue.
Basi fungua mlango watu wapate kuingia.
Bwana, mambo vipi hapo, mko poa? Mimi bwana nipo na blaza yangu hapa KP, nipo naye hapa, ametoka Mwananyamala huyu, mcha wangu, msela wangu, rafiki yake baba mdogo Kazoa, na mimi ndio Mbelemende, mama yangu ndio yule Nyautunge. Napenda sana mimi kuwaona nyinyi wananchi mkifurahi, au mnasemaje? Mpo poa eh?
Bwana, leo nimetembelewa na Mr. Kibwenzi hapa. Nipo na mwanaye huyu hapa. Jina lake nani yule bro?
Hiyo inaitwa Evidence.
Evidence ya. Evidence. Umeliona bao hili hapa hili? Sisi hapa ndo tunacheza tamaduni zetu, ngoma za asili na kila kitu.
Au sio babu?
Okay. Huyu anaitwa Maneno Kumi. Natumaini kwamba kionjo ambacho amekupa hapo basi umeelewa na umemfahamu fika Maneno Kumi ukubwa wake. Lakini pia vile vile mimi nataka kufahamu hivi maisha yako halisi ndo yale yale ambayo tunaona pale kwamba Marekani ni hapo tu nyuma?
Hapana. Hapana.
Inakuwaje kwamba mtu nyumbani unapata tabu gani labda ukiwa nyumbani afu watoto wako labda au ndugu wanaona ile Marekani ni hapo tu? Sababu watu wanaona plani kweli za kwenda huko.
Unajua ulimi unamwaminisha mtu kufanya lolote kwenye maisha. Na ndio maana leo unasikia mfano Mama Hillary Clinton bwana rais wa Marekani na ubodyguard wake wote, lakini alitongozwa na mzee Clinton mwenyewe akaolewa. Umenielewa? Lakini ndio waziri mkuu sasa hivi Marekani, labda ameshamaliza wakati wake. Kwa hiyo ulimi ndio kila kitu. Mimi siwaamanishi watu, ila nawaambia kweli. Kwani nikuulize swali, saa 7 unataka kuniambia ndege zinaruka muda gani?
Saa 7?
Nikikwambia ndege zinaruka muda gani?
Inategemea sababu muda tofauti tofauti. Muda ambao unaruka ndege sawa, unaruka saa 7 ndege. Tunasema hivyo.
Na ndio trip nyingi zinaanza kuanzia saa 7 na saa 6 usiku, au ni masafa marefu. Na ndio maana nikawaambia watu ukiibuka tu uko Atlanta, kwa sababu huo ndio muda wenyewe. Ila jinsi ya usafiriji ndio unatakiwa wewe uweke akilini.
Sawa. Mimi ushaniambia sasa nikienda pale nani pale kwenye gorofa kubwa lile posta pale, nikijitupa mimi najikuta niko Atlanta.
Atlanta. Ujitupi pasipokuwa na sababu.
Una mwamvuli wako sasa unasema
Umeshanunua 3750, kwa hiyo unafungua hapa unaangalia ndege gani inapita hii. Ukiona imeandikwa United States unajiachia, unafungua mwamvuli. Ule mwamvuli una kawaida kubeba hewa, utakupeperusha peperusha kwenye bao unang'ang'ania ba. Ukiibuka tu kwa Atlanta.
Mara yako ya kwanza kwenda kule ilikuwa mwaka gani?
Atlanta ni kwenda vita vya kwanza vya dunia wakati Adolf Hitler mwenyewe ndo amechukua ile nchi pale kwa vigezo na masharti, na mimi ndo mtu wa kwanza kuanzisha draft Of course, wakati nalianzisha draft, mbona cheka tunakupa story.
Pale. Hamna, ndo naisikiliza hiyo story.
Adolf Hitler aliponiita baada ya kutengeneza ule friendship na mheshimiwa wangu mimi ambaye John Kuzap, sijui unamfahamu, mtu wa kwanza kutengeneza jeans duniani, ambaye ndio jina lake kwa Polia, amechukua jina la marehemu Bruce Lee kwa king yake, akatengeneza vitu vingi. Kwa hiyo wakati nafika kuna kutengeneza pale draft, ndipo nikatengeneza nyumbani, sijaacha kitu. Ndio mheshimiwa Mwalimu Babu Julius Kambarage Nyerere akaniambia njoo uanzishe mchezo wa bao vita kwa vita kumiliki nyumba. Na ndio maana bao lina huku 8 huku 8 kwa 16, 16 mara 2 sasa na ngapi?
Sasa
Sasa 62 na zile kete zake ziko 120. Bwana ziko kete ngapi hapo?
120.
120. Na ndio maana tunagawana sasa 62. Sasa ukifungwa maana yake wewe vita uviweza hata shule hesabu hauna, kwa sababu unaingiza, unatoa, unalala afu unatakatia. Maana takataa walicha mtu. Nimesemaje hapo?
Wamantakatafu walicha tu.
Naomba nikufute.
Asante. Bwana, hii ni Gen X Online TV. Tulikuwa na anaitwa Maneno Kumi. Wadhifa wake umeusikia, akafanya vizuri sana kwenye Mberemende. Mimi kiukweli sina cha ziada. Tumekuja huku kwao, tumeona ndugu zetu upande wa pili pale wanacheza draft. Anasema kwamba yeye pia ndio mwanzilishaji draft ya hapa Tanzania. Aliambiwa aje kuanzisha kwa sababu 32 kwa 32 unapata 64. Mimi naitwa Chiwaga na kukumbusha tu usisahau kusubscribe, like na kucomment. Kiongozi, Instagram na Facebook unatumia vipi?
Bwana, Instagram nimeamua kuwapa jina ambalo lipo lenyewe kabisa, maneno kumi underscore. Unaandika maneno kumi, unaweka under afu unaweka 10. Ukisha kuweka underscore unaweka 10. Pale unampata maneno kumi. Japokuwa kuna maneno kumi wengi, nimeweka mpaka cover yangu na pia wakaichukua wao wakaiweka katika cover zao. Lakini mwenyewe ukimwona utamwona na tofauti. Kwa sababu mimi katika peji yangu ukitaka kujua kama ndo maneno kumi mwenyewe, sina peji ya kitu kingine. Masuala ya jambo na vijambo na maneno kumi na maisha tu ya kawaida. Umenielewa sijui? Huwezi kukuta kitu kingine kimeshewa mule. Hiyo ndio jambo na nini maneno kumi. Hiyo lila ukienda katika Facebook utakuta nimeandika Ali Nasoro.
Okay. Unawaambia nini rafiki zako wa Jambo na Vijambo kwa sasa hivi? Kwa muda huu unawapa upendo gani au unawaambia neno gani?
Ya, mimi ninachoambia marafiki zangu kwanza wasichoke. Wasichoke kwa sisi tunavyokwenda, alafu tunatulia. Huu kwa sababu kila kazi na mwenendo wake. Na mwenendo wa jambo na vijambo ndivyo wakati tunatengeneza crew ilitengenezwa kwa mtindo huo. Tutengeneze series zenye kufanya tathmini. Tusiwe kama tamthilia moja inaitwa Isidingo, mpaka Afrika wameshoot, lakini alianzisha mwenyewe ashazeeka na ashakufa, na ilianzishwa wakati mimi sijazaliwa.
Isidingo.
Kwa hiyo manufaa yao wanayajua wao.
Na sisi tunaifanya hii series yetu kwa sababu hatutaki kuchanganya character. Ukichanganya leo Maneno Kumi kwa mtu mwingine, ladha ya kitu kinakufa. Ndio maana hata picha za Jumong, alikufa Jumong kwa sababu aliiti sana, akazaliwa tena Jumong kwa jina jingine, lakini sura ni ile ile na hisia yake ukasirika ni ile ile. Kwa hiyo unajua huyu ni tunamwangalia Jumong japo kabadilisha jina, kwa sababu utamu wa ile picha yenyewe alikuwa anaiongoza yeye. Kwa hiyo unapoizungumzia jambo na vijambo, utakuwa unazungumzia kujisema watu wa zamani ndosi tano au vichwa vitano ambavyo vimesimama imara, vipo katika nyanja zote, kwa sababu tumeangalia, kwa nini tumekuwa watano? Tumeiona dunia ina pembe nne lakini hamna kitovu. Ndio maana tukiweka sisi, ukiweka wanne katikati utamkuta Mama Kirakshal ambaye yeye ni kitovu. Sisi tukiwa tuna shida, yeye atapika. Tukiwa tuna shida, yeye atasema. Wakati mwingine tunakuwa tuna misongo, yeye atatuambia.
Okay.
Kwa sababu sisi wote tumeoa. Naweza nikanibeba kesi ya mke wangu kwa hasira. Mbona leo Maneno Kumi wewe upo sawa? Nikamwambia mwanangu bwana, wifi yako bwana kanichanganya bwana. Wewe naye wanawake wajui ndo alivyo hivyo. Anafanya basi unalegea kimawazo mpaka na okay. Unajikuta umerudi moja kwa moja na kweli kule nyumbani zile tabia za kueleza zinakuwa zile, kwa sababu yeye mwenyewe tumejaribu kuchanganya jinsia tofauti ili kupata kitu kilichokuwa bora. Na ndio maana tukamtafuta mtu ambaye anaendana na sisi kama wenyewe jinsi tulivyo.
Okay. Anaitwa Maneno Kumi, Ali Nasoro ndo jina lake halali kabisa. Mimi naitwa Chiwaga na kukumbusha tena na tena, hii bana ndo tunaua kabisa. Usisahau tu kusubscribe, like na kucomment. Gen X ndo jina la TV yetu, Gen X Online TV. Facebook natumia kama Chiwaga, Instagram natumia kama CWG_la_TZ. Utakuwa umetisha sana sana sana.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.